Wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza wameendelea kupatiwa elimu na ulinzi shirikishi ili kuweza kupingana na vitendo vya kihalifu. Hayo yamesemwa na mkuu wa polisi wilaya ya Sengerema Haji Mohamed alipokuwa akizungumza na wananchi hao. Ametoa rai kutofumbia macho vitendo vya kihalifu ili kuwa na jamii salama.
Wahalifu tunawafahamu sana sisi kama wananchi. Sasa nitoe wito upande wenu kwamba mnapobaini uwepo wa wahalifu kwenye maeneo yetu, msisite kutupa taarifa sisi polisi ili tuweze kuchukua nini? Tuweze kuchukua hatua. Na kama una wasiwasi, maana changamoto kubwa naiona kwa upande wa wananchi, wana wasiwasi kwamba wanapotoa taarifa, pengine taarifa ataambiwa mimi fulani fulani ndio kanaambiwa. Kwa hiyo una wasiwasi, watu wanaweza akishatoka na kuja kulipiza nini kisasi, kwa sababu umetajwa wewe ndio ulifanyaje, uliotoa taarifa. Mambo kama hayo yameshapata kutokea, inategemea na mtu uaminifu wake.
Aidha, SSP Mohamed ameongeza kuwa vitendo vya kikatili na kutopeleka watoto shuleni ni kosa na kusababisha kupoteza haki ya mtendewa wa vitendo hivyo.
Baadhi ya wazazi wanao watoto wa kiume na watoto wa kike ambao kwa umri wao wanastahili kuwepo shuleni, lakini unakuta mzazi hataki kupeleka mtoto shule. Ndugu zangu, swala la shule ni kitu muhimu sana, sio kitu kidogo kama tunavyofikiria. Nimeona katika mkoa wa Mwanza, moja katika wilaya ambayo imejenga madarasa mengi sana ni pamoja na wilaya ya nini? Sengerema. Tulikuzunguka na DC katika baadhi ya maeneo, tumeenda katika baadhi ya shule, tumeona madarasa ni mengi. Sasa ni wajibu wetu, serikali ishatekeleza wajibu wake, ni wajibu wetu sisi wazazi tuhakikishe watoto wanakwenda kwenye madarasa yale wanayajaza, ili masomo yafanyaje, yaweze kuendelea. Basi turekebishe, tunakuwa tuwatendei haki wasichana wadogo kuwaoza katika ule umri mdogo. Wengine wanaozeshwa wakiwa na umri mdogo sana, unakuta mtu wa miaka 16, 17, unamwozesha kwa baba hilo kwa sababu ya mang'ombe na nini, inakuwa sio kabisa. Kiana tu kidogo na mke wake amempa kipigo mpaka mwanamke amepoteza maisha. Sasa ndugu zangu, hii sasa ni kwa wanaume zaidi, ingawa wapo akina mama nao wanapiga wanaume, lakini sio wengi kuliko wanaume ambao wanapiga wakina mama. Sasa ukatili huu ambao unapiga mwanamke mpaka anapoteza maisha, na wengine wanachukua silaha, unasikia kamkata mama mkono, kakata mguu, kakata nini. Huu ni ukatili na ni ukatili wa hali ya juu. Sasa wewe mama yule ambaye ni mke wako, tena amekuzalia watoto, wakati ule unaenda kumuoa zangu, kama mtu inafika mahala muelewani, unaona mwanamke huyu au mwanaume huyu sasa hatuwezi kuendelea, si mnaachana tu kwa amani.
Kwa upande wake, mkaguzi kata ya Nyamizeze Inspekta Jovita Tibangayuka amesema kuwa hivi karibuni watafanya msako wa kaya kwa kaya na kuwabaini wazazi wasiopeleka watoto shuleni.
Hawezi kuwa kama Jovita aliyesimama hapa ambaye mmesikia anapewa sifa bila kwenda shule. Elimu tuliachiwa na baba wa taifa kwamba elimu ndo msingi wa kila kitu. Kwa hiyo niwaombe wazazi wangu tuwaruhusu watoto waende shule, na hivi karibuni tutafanya operation maalum kwa ajili ya watoto ambao hawaendi shule. Lakini pia tuhakikishe tunatoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili kata yetu iwe salama, Sengerema yetu iwe salama na nchi yetu kwa ujumla.
Miongoni mwa wananchi waliohudhuria kikao hicho wametaja sababu za kutopeleka watoto shule.
Wanaume wanajiona kwamba wenyewe ndio wanaweza sana, lakini kila binadamu ana haki ya kuishi hapa duniani. Sasa tukianza mambo ya kunyanyasana sio vizuri. Mimi nilikuwa nazingatia tu kwamba na wenyewe watuheshimu wanawake, wanaume watujali, na sisi ni watu kama wao. Wenyewe wanakuwa na uhuru, wanataka kuwa na uhuru kama kwa vile wao ni wanaume. Lakini haitakiwi hivyo, wote tunatakiwa tufanyeje? Tujijali kama wote ni Watanzania. Baadhi ya familia wanashindwa kupeleka watoto wao shuleni kwa ajili ya kuwafanyisha hata makazi, wanashindwa kupeleka watoto shuleni, ambapo wajui kwamba watoto kwa baadaye watakuwa taifa la kesho kwa ajili ya kutusaidia sisi.
Kuelewana kwenye ndoa, unakuta mwanaume anamwambia mwanamke fanya hivi, na mwanaume naye anapita anaenda zake.
Sasa unaposhindikana kuelewana mambo ya ndoa, ndio ugomvi unakuja.
Nathamini sana ng'ombe, mzazi anaweza kuambia mwanafunzi nenda kavuruge mtihani kusudi tupate mali. Wanaozesha, baada ya siku mtoto kula ameenda kuolewa, baada ya siku ndoa anaenda kukutana na changamoto ya ndoa. Ndio inategemea mtoto anashindwa, anaenda kuolewa mwanaume tena anamtelekeza. Anaweza tena sasa kuanza kuhangaika mara huku mara hivi.
Hata hivyo, diwani wa kata ya Nyamizeze Simon Thomas amesema kuwa atakayebainika kufanya ukatili atafikishwa katika vyombo vya sheria.
Swala la ukatili ni swala ambalo liko kinyume kabisa na utaratibu wa sheria. Yeyote anayeonekana kwamba anaweka ukatili ndani ya familia yake, ni lazima hatua za kisheria zichukuliwe. Lakini wito wangu mwingine kwa wazazi wa kata Nyamizeze, tuwe na uchungu wa kupeleka watoto wetu shule, kwani elimu ndo kipaumbele kuliko vitu vyovyote. Unapomsemesha mtoto elimisha, ndio umeelimisha jamii. Mimi wito wangu kama mheshimiwa diwani, wito wangu muhimu sana ndo huo.